Kwenye hii nyumba.
Sawa, lakini kwani situngejaribu hata kufanya kauchunguzi kadogo, umeona bwana, eh? Inspection wazungu wanaita.
Mimi ninachokitaka, mimi nasema tu ninachokitaka simu yangu. Sitakuja kumwelewa mtu yoyote, sitakuja kukaa sawa na mtu yoyote, simu yangu. Niwaambieni.
Je, sasa cha kufanya hivi? Yaani hapa. Wote hao. Tuende tuwaulize kwa sababu haiwezekani. Kipindi yeye hayupo hapa, hatujawahi kuibiwa hata siku moja.
Maana sikia kelele niko ndani huko, shida ni
Hapa ufaza simu haioni, umeona bwana? Simu haioni. Hao ndio unajiuliza hapa nani kachukua?
Naitaka simu yangu irudi, simu yangu irudi.
lakini si wote tupo.
Wote tupo ndio. Hamna leo aliyotoka.
Sasa atakuwa nani ndugu yangu?
Ndio hapo sasa simu anasema imepotea ghafla katika mazingira ya kutatanisha. Wewe simu umeiona wapi simu ya mzee?
Bora hata ningeona, ndio maana mimi nimetoka ndani kwa kustaajabika kwamba imekuwaje makelele nje, kumbe tatizo simu.
Ndio.
Jamani, nisikizeni niwaambieni. Kwa mimi ninachokiona, bora tusachiane. Sisi wanawake tusachiane na nyinyi wanaume msachiane. Tujue kama hicho kitu kipo. Maana tutakuwa tunaongea hapa bila uhakika, mwenyewe kashapamba moto huko ndani.
Tunapoteza tu hapa muda. Yaani hamwezi amini muda, wewe simu msachi tunapoteza muda. Mimi naambia yule mgeni yule.
Nasikia hapa kama kama tunasachiana, tusachiane, mimi wa kwanza sachi.
Yule mimi mgeni wangu. Sasa hatuwezi kufanya hivyo kwa sababu gani?
Tusachiane.
Sisi wote tunaishi siku zote, tupo pamoja. Hamna kitu kinachopotea. Sasa kwa nini tusachiane leo? Eh? Wote hapa jamani, hapa tangu tuanze kuishi nini kimewahi kupotea?
Hamna.
Ila kaka, unajua uchungu wa simu.
Hakuna.
Simu ina mambo mengi kaka.
Mimi nataka simu yangu. Mimi ninachotaka nini?
Yaani lazima
Mimi nataka simu yangu. Niwaambieni simu yangu. Sitakuja kumwelewa mtu yoyote, nataka simu yangu.
Ndio yupo huyo anarekebisha kama tunasachiana, watoto wa kiume, watoto wa kike nao wanasachiana.
Na inapoteaje? Na inapoteaje? Kwani ngoja. Hapa kaongezeka nani? Kaongezeka nani? Kuna mgeni yote?
Yule mimi mwanangu mgeni yule baba.
Kuna mgeni? Yuko wapi mgeni?
Ndio, kuna mgeni mmoja, mgeni wake huyu.
Mgeni yuko wapi? Mgeni yuko wapi?
Anaangalia mpira mgeni.
Simu yangu imepotea, unaangalia mpira? Simu yangu imepotea, unaangalia mpira?
Yule mgeni wangu mimi.
Mwite huyo mgeni. Muite huyo mgeni, muite huyo mgeni.
Mwite.
Musa.
Wa kiume?
Anko Musa. Njoo ndugu yangu.
Na anaweza akaa ndo huyo huyo.
Yule mimi mgeni wangu.
Mimi nawaambia kwa sababu mtu
Ila nacho waza mimi. Kweli hapa tangu tuanze kuishi.
Ha? Ha? Ha?
Njoo mara moja ndugu yangu.
Ha?
Njoo mara moja.
Aya, kumbe watu tunahangaika, jambo liko wazi, jambo linaonekana. Sura sinajionyesha kabisa. Simu yangu. Baba, simu yangu.
Ujue bwana anko hapa labda nikueleweshe kitu kimoja.
Hata vikiwa vingi, mimi ninachotaka simu yangu.
Mzee bwana akapoteza simu. Yaani huyo simu yake haionekani.
Wewe unachelewa. Ngoja nikwambie bwana mdogo, sawa?
Ndio.
Wewe kwanza umeiba sehemu mbaya. Umechukua vitu sehemu pabaya, hujui mimi kabila gani, wala hujui mimi hasira zangu zikoje.
Sawa.
Nyumba hii haijawahi kupotea hata kijiko, mkaa hujawahi kupotea nyumba hii.
Samahani.
Wewe umekuja leo na simu yangu inapotea, regesha mali yangu.
Mbona mimi sijachukua simu?
Sio kama umechukua.
Aya, simu yangu imeyayuka. Simu yangu imeyayuka. Simu yangu imeyayuka.
Amesikia? Sio kama umechukua. Ila sasa hapa simu imepotea na ukiangalia hapa kadri tunavyoishija haijawahi kupotea hata ndala.
Ndio,
Kabisa.
Umeona sasa? Ndio maana sasa watu wakawa na mashaka, umeona? Ila sasa ile simu yenyewe si swadu, sio swadu ya maana hata kama mtu unauza unamuuzia nani?
Umesikia? Mimi sijachukua simu. Sawa.
Wewe sio kama umechukua.
Na mimi lengo sio simu, namba zilizokuwa kwenye ile simu, yani laini yangu mimi ndo muhimu. Muhimu laini.
Kweli.
Umesikia mwana
Muhimu laini.
Kiukweli mimi nashangaa mtu unaweza kuwa smart, una ndevu. Mambo madogo yakakudhalilisha.
Maana unajua kuna mtu hata muda mwingine hafanani. Yaani ukimwangalia mtu hivi kwa nje, hauwezi kujua kama mwizi.
Umeona? Ndio kweli.
Kibaba kabisa cha maana kweli, simu 15,000 na kutoa roho. Simu 15,000.
Yaani umesikia? Mimi yaani hata mnachokiongea hata sikielewi.
Mimi si ndugu yako, mimi nakuelewa.
Wewe hapa umekuja toka lini? Kaja toka lini?
Huu kaingia usiku.
Jana usiku, unaona? Mtu kaingia jana usiku leo kaiba.
Sasa kwa nini usitoe taarifa mapema?
Unaingia jana usiku unaiba. Ndio maana nasemaje, mnapowaleta ndugu zenu waga Hakikisheni wana tabia zipi?
Yaani
Hapo umemleta mtu mwizi. Kaingia usiku leo kaiba simu.
Alafu sasa umesikia nini?
Sasa simu itayayuka, simu itayayuka.
Umesikia? Alafu hata kama anachukua, hawezi kuchukua mwenye nyumba.
Haiwezi kuyayuka.
Umeona bwana? Yaani hapo ndo kafeli.
Subiri niwaambie kitu jamani.
Yaani hawezi akachukua mwenye nyumba.
Bora tuibie sisi.
Hapo kafeli. Ah, mambo gani haya?
Yaani sijui hata niongee kitu gani kwa sababu
Wewe bwana mdogo nisikilize. Bwana mdogo nisikilize.
Kama arudishe arudishi.
Simu yangu naregesha uregeshi.
Au cha kufanya hivi mwanangu, kwa sababu hapa naweza ikafezea kwangu mimi na watu wote. Hiyo simu sio kama ya gharama kiasi hicho, simu yenyewe ni ndogo.
Yaani ukisema vitu vya gharama mimi unakuja kunichanganya.
Umeona?
Mimi ninachotaka simu yangu.
Yaani hata kama mtu unasema eti kachukua mtu anaenda kuiba, anaenda kuuza, anauza shilingi ngapi?
Simu yangu ndo kitu muhimu, sitaki simu yangu ndo kitu muhimu.
Ah, yaani anauza shilingi ngapi?
Je,
Mimi ninachotaka simu yangu.
Na simu ya nini?
hebu kwanza samahani.
Ah, kweli sura sio wewe.
Hivi hii namba ngapi?
Kiswaswadu tu rafiki yangu inakuja.
Yani
Namba 8, namba 9 hii. Hii.
Hiyo si namba 9 hiyo.
Vipi mbona mnazozana, kuna shida gani?
Simu imepotea.
simu
Hapo simu
Simu ya nani?
sina mwenye nyumba kabisa.
nyumba. Ndio hii.
Yaani mtu una
Si simu yake hii hapa kanipa niweke umeme.
Kakupa mwenye nyumba?
nani?
Baba mwenye nyumba kanipa niweke umeme.
Mimi nasemaje?
Mwenyewe.
Yaani hapa kitaeleweka chochote mpaka siku.
Eh.
Ah.
Nini?
Ah.
Si kanipa niweke umeme.
Nani?
Baba, si umenipa niweke umeme simu yako hii.
Ushaikata? Ushaikata?
Nimeshindwa kuelewa hii hapa namba ngapi, ndio maana nimekuja kuuliza nakuta mzozo.
Ah, kaeke umeme. Kaeke umeme. Kaeke.
Mmoja kaweka tu.
Kaeke. Alafu uniwekee na chaji.
Wewe rudi hapa wewe.
Sasa faza.
Unaenda wapi? Rudi hapa.
Haki ya Mungu.
Sasa hapo.
Nini?
Wewe ulijuaje sasa kama simu imeibiwa? Kumbe umempa mtu ukaenda kuweka umeme ndugu yangu.
Simu ya nani imeibiwa?
Sasa kamtokea mtu vibaya bila
Simu ya nani imeibiwa?
Sasa umesema simu imeibiwa kumbe.
sababu.
Ipi?
Ah ah.
Simu si ndio ile na Ndela.
Wewe utukatae bwana, unatukataje
Mbona kama sisi
Mkaka watu mstaarabu tu, yani mkaka
hivyo? Mkakati mstaarabu hivi
Ustaarabu.
Nani?
jamani.
wetu.
Hebu angalia hivyo mstaarabu jamani.
watu mstaarabu kweli, yani mpaka anapiga
Mimi
Nani?
ngoma.
niliwaambia, mimi sina uhakika kama yeye.
Wao wakumshutumu kweli mchizi kwa mwizi.
Nani kamshutumu mtu?
Ina maana wageni kwetu watakuwa hawaji.
Wageni gani?
Umeona?
Na hiyo ndio inakuwa tabia mbaya kwa sababu
Wageni gani?
Ah, bana mzee,
mtu kazoea.
Mtu aweke chaji, mtu aweke chaji, mtu aweke chaji.
tabia mbaya hiyo. Mkakati mwangalie kwanza alivyo. Ni hata fanani, hata kidogo afanani.
Anazingua huyu mzee sio ana matatizo gani?
Au mzee la kula hana.
Mimi niliwaambia usio. Sema tulikuwa tunaishi kidogo.
Mzee kaka.
Ila sio kabisa.
Mzee la kula atakuwa hana.
Ah, bana miayusho.
Ah, yule uzee unamsumbua.
Hebu nipishe nenda kubeba
Na
Uzee
ndani.
mzee akishazeeka motoni.
unamsumbua. Yaani ujue mimi rafiki yangu huyu mimi najua kabisa hawezi kuiba simu. Najua. Mimi nipo clear kwa sababu anko jinsi alivyo.
umesikia mwanangu? Sasa umesikia? Mimi hapa kama vipi hapa? Tena bora sasa nitembee.
Yaani
Niingie zangu mtaani.
hamna anko.
Ah, mna sasa bado mapema ni anawahi tu kuingia maskani.
Ndugu zangu, mimi ngoja nikapumzike kwa sababu mizozo imeniamsha.
Ah, haina haina noma, haina noma.
Huyu mtu mwema sana huyu.
Umesikia?
Huyu anko.
Mimi hapa natembea mwanangu. Sio? Mimi natembea.
Ah, usiwahi bwana, wewe unawahi kwenda.
Ah, mimi natembea kwa sababu sasa hapa nikichelewa kidogo giza litaingia. Hebu mpira nikamalizia maskani.
Yaani iko vipi? Umeona huyu mzee?
Ah, yaani wewe usiwaze, yaani hamna tatizo lolote.
Eh?
Eh, safi.
Ah, yaani usione kama eti labda watu wamekufikiria vibaya.
Na mimi naelewa, hamna naelewa. Ngoja nichukue tu nani usendo zangu hapa na begi yangu.
Umesikia ndugu yangu?
Wewe usijali.
Yaani umesikia anko? Njoo kwanza. Huyu father unaweza tukaongea naye.
Ah, yaani mimi na wewe hatuna tatizo. Sawa? Alafu hata fadha mimi sina tatizo naye. Ila mimi narudi tu maskani.
Wewe unaweza ukahisi labda watu wamekuchukulia vibaya afu sio.
Hamna hapa si kwa watu, sio kwetu. Kwa hiyo siwezi kumind kwa sababu mimi hapa sio kwangu, silipi kodi.
Ndio. Na hujaiba.
Eh, na namuona sasa. Kwa hiyo siwezi kuendelea kubaki kwa sababu sina ndicho nani unachokifanya.
Ndio.
Kwa hiyo nikafanya shughuli zangu nyumbani.
Ila usimaindi sasa ukajua hujamind yangu.
Wewe usijali, mimi simind. Hamna, mimi simind.
Wewe unaweza ukahisi watu wamekuchukulia vibaya kumbe wala.
Kumekucha, kumekucha.
Faza, faza, faza. Faza mwenyewe. Faza mjengo. Baba. Ah, yuko mbali kweli yani. Faza. Faza, faza.
Hey! Unasukumiza.
Ah, mna nilikuwa nakuamsha hapa.
Kevi unasukumiza.
Ah, sijakusukumiza mzee wangu.
Kevi unasukumiza. Lengo ulisi nyumba yangu, utolisi.
Hamna.
Wewe sio damu yangu, utolisi.
Hamna faza. Mimi
Unasukumiza mimi nipate gharika, nipate zohari.
sijakusukumiza faza, nilikuwa na hamna.
Unasukumiza mimi. Ila
Nilikuwa nakuamsha maana nilikuwa na
nani kalala? Nani kalala? Nani alilala?
mzee, si umelala hapa?
Mimi.
Eh.
Mi kamanda. Mimi ovyo, mi kamanda.
Ah, mzee mcheshi kweli.
Mimi sio mcheshi, mimi kamanda wa vita. Mimi kamanda wa vita, sio mcheshi. Silali ovyo mimi.
Kamanda. Kamanda kweli?
Mimi kamanda.
Eh, kama kaa.
Kama kaa.
Mimi kamanda wa vita, siwezi kulala ovyo.
Ah, mzee nimekukuta umelala hapo na koroma na kuamsha uamke.
Sijalala, sijakoroma, nilikuwa kwenye meditation. Nilikuwa nafanya meditation.
Meditation.
Kevo, umetaka kuniua.
Ah, mzee usifikie huko bwana. Fikie huko bwana.
Imenisikitisha sana. Miongoni mwa vijana wa maana na waheshimu, Kevo, umetaka kuniua.
Hamna mzee wangu bwana, mimi sijataka kukuua bwana. Mimi siwezi kukuua mzee wangu. Nani kuue kwa nini mzee wangu? Eh, mimi ninapokukubali.
Kwa nini unisukume kwenye korongo?
Ah, yaani kuna mazungumzo nihitaji niongee na wewe mzee.
Kwa nini unisukume kwenye korongo?
Ndio nikaa nakuamsha, mimi sijakusukuma.
Hujaniamsha, umenisukuma. Huo ni uuaji. Kwa sababu wewe utamwamshaje mtu ambaye hajalala? Sijalala, unaniamshaje? Mimi sijalala.
Basi tusameane mzee wangu.
Usipende kuomba msamaha kirahisi rahisi, kwa sababu neno msamaha limeumbwa. Unatakiwa uonyeshe kweli wewe unahitaji msamaha, sio unaombaomba tu msamaha.
Ah, naomba unisamehe mzee wangu.
Kwa nini umetaka kuniua? You want kill me?
I'm not killing.
Hey you, that pro, you want kill me?
I'm not killing you father house. Kwanza ujue bwana, wewe ni mcheshi sana. Yaani kijana ambaye hawezi kuishi na wewe atakuwa na upungufu wa akili.
Wewe umetaka kuniua alafu unaniambia mimi mchekeshaji, mimi mtu wa vituko,
Ah, mimi sijataka kukuua.
najichetua.
Hapana.
Kevo na matusi.
Sasa mzee, hebu tuache hayo kwanza. Mimi bwana hapa na kasoro moja nataka.
Kasoro si maumbile au hali ya mwilini, kasoro ni kitu kile.
Kumbe unaijua hiyo mzee?
Naijua hiyo, naijua hiyo.
Ah, mzee wangu wewe mtashi sana.
Ah, naijua hiyo.
Sasa bwana Faza, nimetoka kazini hivi nimevurugwa sana kiukweli. Nimevurugwa sana.
Huo ndio ukuaji.
Ukuaji huo.
Ukiona unafika kazini watu wanakuvuruga, nyumbani watu wanakuvuruga, mwanamke wako anakuvuruga, rafiki zako wanakuchanganya, hapo ndo unakuwa unatengenezewa hali ya kuwa na maamuzi.
Ah, basi mimi nashukuru kwenye hii hatua ya ukuaji bwana. Maana da napitia misukosuko sana.
Hiyo sasa hutakiwi kupewa pole hapo, unatakiwa hiyo misukosuko ikuongezekee. Yaani kama inatokea unafiwa na mama yako, unafiwa na baba yako, unafiwa na mkeo, unafiwa na mtoto, safi.
Ah,
Bosi anakufukuza kazi, safi. Unakokaa unafukuzwa. Yaani hizo changamoto zinatakiwa zikutokee kwa haraka ili uweze kujua unaweza kumaintain vipi.
kwa watoto wa kiume sisi ndio tulikuwa. Ah, meseji pia imeingia hapa. Sasa mzee bwana, mimi labda nifupishe kidogo. Naona meseji pia nayo imeingia hapa. Nyumbani kuko kuna shida bwana mzee wangu. Eh, yaani nyumbani kule kuna shida kidogo.
Shida yako nyumbani kwa nani?
Nyumbani kwetu sisi familia kama familia ya binafsi ya kifamilia.
Kwenu. Hiyo shida yenu, si ndio? Safi safi safi.
Kwa hiyo
Hapo dili na familia yako sasa hiyo. Usipende kutoa siri za familia. Kiwanaume hiyo inakuwa sio nzuri.
eh,
Hiyo dili nayo mwenyewe kipapendikula.
kipapa kipapa pendicular.
Kipapendikula.
Ah, sasa bwana nikaona mtu wa mwisho kabisa kwenye msaada wangu ni wewe.
Mimi siwezi kuwa wa mwisho au wa mwanzo, siwezi kusaidia chochote. Siwezi kukusaidia chochote katika msaada utakaoomba. Mimi mwenyewe nahitaji msaada. Wewe hujaona mimi mwenyewe natafuta ndugu zangu.
Ah,
Ani wewe bwana uko makini na mimi. Mimi mwenyewe natafuta ndugu zangu wanipe msaada. Mimi mwenyewe nahitaji msaada dogo dogo. Akili.
sasa bwana mzee, mimi nilikuwa naomba uniazimishe laki, yaani uniazime 100,000 mzee wangu, ndani ya siku mbili tatu nitakurudishia. Ni 100,000 ambayo ndo na shida nayo. Kwa hiyo
Na matatizo hapa yako basi na nanyosha taya hapa.
unauvutia nani kidogo.
Nanyosha taya. Unasema?
Nilikuwa na kipengele cha 100,000 niweze kusaidia familia yangu. Kwa hiyo ndani ya siku mbili tatu nitakurudishia. Samahani sana kama nitakuwa nimekukwaza. Ah, zinasumbua uzee huo mzee wangu.
Ndio, ndio, ndio.
Uzee huo, unajua ukishaanza kuwa mzee kidogo kuna misuli inalegea, ndo Umeona kama wazungu wamegundua bulldog hapa.
Mm.
Wale kwa ajili wazee ndo wamewagundulisha bulldog kwa sababu mashavu yanawashuka hivi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo mimi mzee wangu ukinipa hiyo 100,000.
Eh!
Ah, mzee taya zako hizo mbovu sana. Sasa si ungeenda kuweka zile ring wanawekaga zile
Mm. Sijajua zile bei gani. Mimi mwenyewe natamani kweli niziweke zile. Niziweke zile. Kuna zile za kubana huko, alafu kuna zile zinabana ndani ya meno zile.
zile za kwenye meno zile. Eh.
Mm.
Sasa bwana, baada ya wao kuniambia na hivi kazini nilikotoka kule, bosi akanijibu kwamba yeye siku mbili hizi haelewi.
Mm. Mm. Pole sana.
Umeona? Sasa nikamwambia basi kama uelewi, acha mimi niende nyumbani hivi nitajua namna gani ya kubageni.
Mm.
Ndio nikaja kuongea na yeye
Hey!
nipate walau
Hey! Hey!
upande huko ndo mbovu.
Sana.
Okay. Sasa hapo wangeenda kuweka zile ring light, si ring light zile
Hey! Hizi za bana hizi.
zile. Kwa hiyo sasa mzee, mimi bwana, mimi ukinisaidia nitashukuru.
Mimi nitafuatilia. Eh!
Kwa sasa hapa kwenyewe sijui nimwambie mama nishapata hiyo hela
Hey!
nimtumie
Hey! Ah, taya hizi.
au
Labda kama nakuwa niko kwenye uwanja hivi nafanya mazoezi ya sauti kwa sababu safari ai ai hapa ndo naimarisha taya.
kama unaimba au tumuite daktari basi aje.
Ah ah ah.
Basi mimi mzee wangu bwana, ukinisaidia nitashukuru sana. Yaani maana
Hela sina. Sina hela.
mzee 100,000 tu mimi
Sina hela. Sina hela. Kwanza umetaka kuniua hapa. Hela yangu naweza nikakupa na usinirudishie. Wewe sio mtu wa kunisukuma mimi kwenye korongo. Sina hela. Sina hela, sikopeshi hela. Sina hela. Sina hela. Sina hela. Mungu mkubwa.
ujue fadhali.
Fanya mambo yako Kevo Joka da Pro. Fanya mambo yako.
Lakini mzee
Hey!